Usiku wa kuamkia leo pamefanyika tukio la mkesha wa Mwenge pale Ubungo. Miongoni mwa wasanii ambao walipanda kwenye stage na kuperform ni MAARIFA the Big Thinker ambaye alipanda kwenye stage akaperform, lakini moja kati ya tukio ambalo lina trendi kwa MAARIFA ni kitendo cha yeye kama kutokuwa sawa na DJ ambaye alikuwa anahusika wakati wa show yake, na clip hiyo ambayo inasambaa na kwa kile ambacho MAARIFA anazungumza ni hichi hapa.
Kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani? Sasa nisikilize mimi. Wewe ukiwa hapo bosi wako ni yule aliyesimama mbele na mimi bosi wangu wale pale. Tumeelewana? Sikilizia milio mwanangu. Kwa hiyo ni chane si chane, wanangu, chane si chane. Chane si chane, nauliza chane si chane. Chane si.
Okay, hapo MAARIFA anasikika akiwa anamuuliza DJ una tatizo gani, na anamwambia kwamba yeye akiwa kwenye stage yeye ndo boss na yeye mabosi zake ni mashabiki ambao wanaifuatilia show yake. Kuna namna ambavyo imechukuliwa tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema sio case, ni mcheki MAARIFA atolee ufafanuzi hichi ambacho kilitokea baina yake yeye na DJ. Kuna comment zinasema sasa kwa nini kama msanii anaenda kuperform kama hivyo asio na official DJ ama DJ wake ambaye anamuelewa. So MAARIFA atatolea maelezo hapa, lakini pia kingine ambacho MAARIFA atanyosha maelezo ni kwamba vipi yuko Manzese Music Baby ama ameshatoka, kwa sababu pamekuwa na scenario ya wasanii mbalimbali kuondoka kwenye labels kutokana na namna ambavyo unaona wao wanaweza kujisimamia. Sasa MAARIFA kipindi fulani it's like kama alipeleka malalamiko kwa MADEE na uongozi wa Manzese Music Baby kwa namna ambavyo kazi zake zinatoka. So tuko na MAARIFA hapa aanze kuzungumzia issue ambayo ilitokea kwenye mkesha wa Mwenge pale Ubungo. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Hakikuwa kusema kwamba ni kitu kibaya sana, lakini haikuwa sehemu ya utaratibu tuliokubaliana. Unajua, mimi nimekuwa nikiamini kwenye utaratibu, hata kama jambo linaweza likawa linaonekana ni zuri kwako, lakini unatakiwa kulipima kwanza, ni sehemu ya yale ambayo tulikubaliana kuyafanya, unajua. Kwa hiyo mimi kabla ya kuanza performance alishapata maelekezo kwamba asicheze wimbo bila mimi kumpa ishara ya kwamba anatakiwa kuucheza, lakini pia asipige labda zile jingo za kuaga kama zile, yani kama mabomu yale, unajua zile vitu vya namna ile asivifanye katikati ya performance. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, nilimaliza kuperform wimbo wa pili kwenye jukwaa. Kwa baada ya kumaliza wimbo wa pili, nikawa kuna namna nataka kuconnect na audience ambayo ipo pale, kwa maana ya kufanya kitu yani ili mashabiki waweze kufurahia kile ambacho nimepanga kukifanya. Kwa hiyo wakati najiandaa kufanya hivyo, yeye akawa amefanya kitu kingine kwenye mitambo yake, kwa maana ya kuplay kitu kingine. Maana yake ile tension inahama kutoka kwenye mimi nilikuwa nataka kufanya na mashabiki mpaka kwenye kile ambacho yeye ameplay. Na kama nilivyotangulia kukwambia mwanzo ni kwamba tulishakuwa tumekubaliana kwamba anapaswa kufanya kitu baada ya mimi kumpa ishara, unajua zile. Kwa hiyo nikaona bwana anafanya kinyume na ambavyo tumekubaliana. That's why nikawa namwambia kuna tatizo lolote, unajua sometimes labda unaweza mtu unataka kumlaumu, lakini kumbe kuna kitu hakiko sawa, labda yani kuna kitu kwake hakiko sawa. Kwa hiyo ni vyema kuijua. Kwa hiyo nilipokuwa namuuliza mzee, una tatizo lolote? Akawa ananionyesha ishara ya kwamba hakuna, hana tatizo, yani anajibu kwa kichwa na kwa mdomo kwamba sina tatizo, sina tatizo. Sasa kama huna tatizo, shida inatokea wapi? So, wewe uko hapo kwenye mashine, mtu ambaye ni boss, kwa maana anayekuelekeza nini ufanye ni mimi niliyesimama mbele, lakini unapaswa kuelewa sisi pia mabosi wetu ni hao mashabiki. Kwa hiyo hatupaswi kuwachanganya au hatupaswi kuwapa kitu ambacho hakitokuwa kizuri kwao. Na nashukuru baada ya pale akawa amekaa kwenye mstari mzuri, tukaendelea na show, na kama umeona video nilishare kwenye Instagram yangu was massive, yani watu tumependa sana, na ninashukuru kwa kile ambacho kimetokea.
Auoni sasa ni wakati mzuri wewe kama msanii kuwa na official DJ wako kwenye hizi shows na nini, ili ajue kwamba MAARIFA huwa anaenda hivi, anataka hivi, ama yani bila yani ile kuwa na ile chemistry sasa?
Na nafikiri kesi hapo sio kuwa na official DJ ama vipi. Unajua kesi ni kuheshimu kwanza maelekezo. Kwa mfano hata ukiwa na official DJ kama haheshimu maelekezo, maana yake kitatokea kitu cha namna hiyo hiyo.
Ingekuwa yeye ni mtu ambaye tunafanya by freestyle kwamba mimi sijui yeye anafanyaje, hajui mimi ninafanyaje, at least ingeweza kuwa na shida. Na unajua shows zinatofautiana. Let's say labda unaweza ukawa na package ambayo unaweza ukaenda na DJ wako na nini, kwa lazima kuwe na hizo kazi za watu wote utakaoambatana nao. Lakini inaweza ikatokea show kwamba sisi DJ tunaye, unaweza ukampa maelekezo na akakufanyia kazi yako vizuri. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea ni kwamba sio issue ya kuwa au kutokuwa na official DJ, lakini ni issue ya kutokufuata maelekezo ambayo tumekubaliana.
Kwa scenario hii hamna kitu chochote ambacho kimetokea kwa upande wako, unaona sasa kuna namna uwe naye?
Oh, ndio maana nimekwambia ni kesi sio ya kuwa naye au kutokuwa naye. Mimi nimeshafanya shows nyingi, umeshawahi kuona kitu cha namna ile? Jibu lake ni kwamba hapana. Maana yake yuko mtu ambaye huwa anapiga kwenye shughuli za MAARIFA ambazo anakuwa ameenda akifanya, au wapo watu ambao wamekuwa wakikubaliana nao kabla juu ya kazi ambazo anaenda kuzifanya, lakini sometimes mazingira yanaweza kukulazimisha kudeal na watu pengine watu wapya kwenye shughuli zako ili vitu viweze kutokea kulingana na mazingira husika ya wakati huo. Na ukategemea kuwa mtafanya kitu in a proper way kwa sababu tayari mmesha kuwa na maelekezo pembeni. Kwa hiyo nimekuwa nikishughulika na watu tofauti, nimekuwa nikishughulika na watu ambao nimeshazoeana nao, lakini nafikiri nichukulie kuwa ni kesi ya kuto tu kuelewana kwenye jambo fulani kuliko kuiweka kama ni kwamba angekuwa huyu asingefanya. Tumeshaona hata watu ambao tunafanya nao kazi kila siku zinatokea by chance wenyewe wanateleza, na sio tu wao, hata mimi ziko nyakati ambazo nimeteleza katika watu ambao wamekuwa wakiniamini na tumekuwa tukifanya kazi katika siku zote. Kwa hiyo nafikiri tukiweka hivyo inaweza ikawa imekaa poa zaidi.
Twende kwenye new project kwa mwezi huu wa 6. Umesema usipotoa project ina maana wewe na mziki ni basi. Vipi plani zimekaaje so far mpaka sasa hivi kazi kutoka?
Mungu akijalia heri, huu mwezi hautoisha kama nilivyosema, na utakuwa na kitu kikubwa na mwendelezo wa vitu vingine vikubwa kama ambavyo tumekuwa tukifanya mara zote. Kwa hiyo watu ambao ni mashabiki wa MAARIFA, watu ambao ni mashabiki wa muziki kwa ujumla wake, wajue kuwa kuna kitu kinaenda kutokea, na hatuzungumzii ujio, ni mwendelezo, kwa sababu tumekuwa tukifanya hivi vitu kwa muda na vimetokea kwa ubora. Kwa hiyo watu waendelee kusubiri na vitu vitaendelea kutokea.
Okay, tumeona namna ambavyo wasanii wanaondoka kwenye labels au kwenye usimamizi ambao unawasimamia. Kwa upande wako kuna namna fulani nyuma ulikuwa unaona kama uongozi kuna kazi zako kama zinachelewesha na nini. Uko bado MMB ama tusubiri tu andiko lako na wewe taarifa kwa umma kwamba mimi nimeshatoka bado?
Hapana, mimi si bado nipo na Manzese Music. Kuhusiana na kama nitatoka au la, sioni hiyo nafasi. Mimi ni sisemi kwamba watu naofanya nao kazi ni malaika, kwa maana ya hakuna zile kutofautiana. Hapana, mnaweza mkatofautiana mawazo wote mkiwa mnataka kujenga, mkatofautiana approach za kuelekea iko kitu, lakini bado tunayo room ya kurekebisha, yani kwamba okay, basi hii inaweza ikawa ni njia nzuri, inaweza ikawa ni njia nzuri, na hata ikitokea tuseme imefika mwisho labda kwa sababu ya A, B, C, D, E, bado sioni kama inaweza ikapelekea kutoa matamko na mambo kama hayo kwa muundo ambao tunafanya nao kazi, kwa sababu tunafanya kazi sisi ni familia. Kwa hiyo ikitokea ni sawa tu utoke nyumbani kwa mzazi wako alafu uende kuandika kwenye public kwamba sasa hivi mimi nimehama nyumbani, sasa mtanipata sehemu fulani. Sidhani kama inakuwa imekaa poa, kwa sababu unapokuwa uko kwenye familia na kama ambavyo MADEE amekuwa akisema siku zote, yeye haichukulii Manzese Music kama kampuni ya kibiashara, yeye anaichukulia kama ni platform inayowezesha vijana wengine kupata nafasi na kukua zaidi, na wakijiona wanaweza kufanya vitu vyao binafsi. Haifanyi kwamba iwe ni lazima watoke, wanaweza kuendelea kufanya vitu vyao at the same time wako Manzese Music, kwa sababu ni platform tu ambayo inafanya watu wakue na kuendelea na mikakati yao mingine.
Platform hii ambayo upo ya Manzese Music, unaona kuna hiyo speed ambayo inafanya kwako baadhi ya vitu ni sahihi kabisa kwa MAARIFA?
Oh, yaani kusema kwa usahihi, maana yake hapo tunazungumzia 100% kabisa, na sioni kama ipo sehemu ambayo tunaweza tukapata vitu kwa 100%, lakini ninaziona faida nyingi kuliko hasara. That's why tunaendelea kuwepo na vitu vinatokea.
Bana, shukran sana, sisi tunasubiri project mpya mwezi huu wa 6.
Hamna noma, my brother.
Itakuwa ni collaboration labda.
Kwa hiyo tusubiri, lakini elewa tu tutaleta project kubwa sana.